TAWIRI ni kufanya utafiti, kusimamia watafiti wote wa ndani na wa nje wanaokuja kufanya tafiti zetu. Na kama ambavyo umejionea kwenye banda letu, tunayo miongozo mbalimbali. Huu ni mwongozo mdogo ambao unawajulisha watafiti wetu ni jinsi gani wanaweza kufanya tafiti zao nchini, wafate kanuni zipi kwa kuomba, na kuna kamati maalum ya bodi ambayo inapitia yale maandiko yao na kisha wanaingizwa kwenye utaratibu na kupelekwa kwenye Tume ya Sayansi na Teknolojia ambao wao ndio watatoa kibali kwa ajili ya kufanya tafiti zile. Lakini si tu kufanya na kuweka, tunafanya kazi nyingine ya kusambaza matokeo ya tafiti zote za wanyamapori nchini kwa kupitia vyombo mbalimbali au kwa kupitia makongamano, kwa sababu kila baada ya mwaka mmoja huwa tunafanya kongamano la kisayansi ambapo tunakusanya wanatafiti wote kutoka duniani, wanakuja kutuambia wamefanya nini nchini Tanzania inayohusu mambo ya wanyamapori. Na zaidi sana tafiti zote hizi zinatumika kushauri serikali na wadau wakuu wa uhifadhi pamoja na mamlaka za uhifadhi katika kufahamu nini kinachoendelea kwenye nyanja hii ya wanyamapori. Lakini kwa ajili ya faida ya Watanzania wote na wale wasio wa Tanzania, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori ambayo makao yake makuu yako Arusha, tunayo miundombinu mingi sana. Kwanza tuna maabara za utafiti. Maabara moja iko mjini Arusha ambayo tunaita maabara ya vinasaba, yani molecular laboratory. Mahali hapa tunatunza sampuli zote za damu, sampuli za wadudu na sampuli zote tunazochukua upande wa wanyamapori. Kwa nini tunazitunza? Lengo ni kufanya ulinganifu pale tunapohitaji kufahamu mambo mbalimbali yanayohusu vinasaba, yani DNA na vitu vingine. Tunakwenda kuchukua sampuli ambazo tumezihifadhi, na mpaka sasa tuna sampuli nyingi sana ambazo ziko kwenye maabara zetu. Hivyo tunawakaribisha Watanzania na hasa vyuo vikuu kutumia maabara zetu katika kufanya tafiti au kuchunguza mambo mbalimbali ya wanyamapori. La maabara nyingine kubwa iko Serengeti. Huku ndio kuna sampuli pia nyingi sana tumezihifadhi kule, na tunao wanafunzi wengi kutoka vyuo vikuu kama Sokoine huwa wanafika pale na chuo cha wanyamapori Mweka kuja kujipatia huduma pale. Lakini tunatoa huduma nyingine kama nilivyosema kwenye swala la ufugaji bora wa nyuki, na kama ulivyojionea kwenye swala la nyuki tunayo mizinga ya biashara, na lengo la kuwafundisha watu kutumia mizinga hii ni ili kunusuru misitu yetu, kwa sababu ile mizinga ya kizamani ambayo inatumia magogo na magome ni mizinga hatarishi sana kwa uhifadhi wa misitu yetu. Kwa hiyo tuna vipindi huwa tunaendesha na vile vile tunatoa wataalamu kuwafata wanajamii katika maeneo yao kuelekeza namna nzuri ya kufuga nyuki, kuchakata mazao ya nyuki na vile vile kuweza kupata mazao mbadala zaidi ya asali, kwa sababu wengi wanafahamu nyuki anatoa tu asali, lakini kimsingi kuna mazao mengine ambayo nyuki wanatoa kama mazao ya nta ambayo pia unaweza kutengeneza dawa ya ngozi kama unavyotuona hapa. Hii ni dawa ya ngozi ambapo kama mtu anakuwa na shida ya ngozi yake anapopaka basi mafuta haya ya nta humsaidia. Lakini kama tunavyojionea kwenye banda letu leo, tumesema sisi kazi yetu ni kukusanya takwimu mbalimbali na kuzifikisha kwa jamii. Mathalani kama unavyoona katika kitabu hiki, kitabu hiki kinajaribu kueleza swala zima lililojitokeza kuhusu ujenzi wa barabara kaskazini mwa Tanzania. Kitabu hiki tulikiandika na kimeandikwa na wengi wa wana sayansi au watafiti wa TAWIRI kwa lengo la kutoa taarifa kwa umma. Tulitaka kujua hali ya eneo hili itakapojengwa hii barabara ambayo itapita kipande nusu au tuseme kama kilomita 53 ndani ya hifadhi ya Serengeti. Kuna nini kinachoendelea sasa hivi kwa upande wa maisha ya binadamu pale, lakini vile vile kwa upande wa bayoanuai. Kwa hiyo tumeandika kila kitu, na kama ulivyokiona, mimi ni mmoja wa waandishi wa kitabu hiki, na kina habari nyingi sana za manufaa ambazo zitafunua na kitaufunua umma wa Tanzania kufahamu bayoanuai zilizopo kule kabla ya ujenzi wa barabara.
Tunategemea kufanya pia wakati barabara hii inaendelea, tutafanya tena utafiti kujua nini kitatokea na baada ya barabara ile kujengwa, je, kutakuwa mabadiliko yoyote? Kwa hiyo tunaweza sasa tukawa na neno la kusema kwamba kuna ulinganifu wowote, kuna kibaya kimetokea au kuna mazuri yameongezeka, kuna madhara yametokea au hakuna. Kwa hiyo hii ni kama tunasema taarifa za awali tumetengeneza kuhusu maji, hali ya maji, hali ya magonjwa na mambo mengine yote yanayohusiana na uhifadhi katika eneo hili. Lakini vile vile tunatoa huduma tunazoziita huduma za kitaalamu. Huduma za kitaalamu ni kwamba tunafanya consultant services kwa masuala yanayohusu utafiti wa wanyamapori. Tunawakaribisha watu wote wanaohitaji ushauri wowote wa mambo ya wanyamapori wafike katika taasisi hii kusikia na kujifunza mambo mengi yanayoendelea. Kikubwa sana, kuna swali huwa linaulizwa, hivi tunawezaje kupata takwimu za wanyama wote nchini? Ni sisi tunafanya. Tunahesabu wanyama, tuna njia tunayotumia. Tunahesabu kwa kutumia ndege maalum ambazo zinafungwa kamera maalum na wataalamu wetu wanaruka, na wanaporuka wanahesabu wale wanyama kulingana na njia tulizojifunza. Na hivyo tuna uwezo wa kutoa takwimu au makadirio ya takwimu hasa kwa jamii za wanyama hao wakubwa kama tembo, pundamilia, nyumbu. Na ndio maana tunaweza tukasema kwa mwaka huu tunao wanyama idadi hii, na sisi tunaona katika mfumo ekolojia huu wanyama hawa wamepungua, hawa wamezidi, na hivyo kuweza kuishauri serikali yetu ili basi wanapotoa maamuzi ya matumizi ya wanyama hawa yawe ni yale maamuzi ya matumizi endelevu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema TAWIRI ni scientific authority, yani ni taasisi yenye mamlaka ya kisayansi katika kutoa ushauri wa matumizi bora na matumizi endelevu ya wanyamapori kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vijavyo.